Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo hapa Baharia TV. Sasa kuna habari ambayo mimi nakujuza hapa mwanafamilia wa Baharia TV kuhusiana na habari hii ambayo imekuwa ni gumzo sana hapa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukiachana na mitandao ya kijamii imekuwa ni gumzo sana kwenye baadhi ya vyama vya siasa. Sasa sakata lenyewe ni kuhusiana na zile bilioni 190.57 kununua magari 113 ya wakuu wa mikoa, wilaya pamoja na ujenzi wa majengo ya makazi na utawala. Kwa hiyo hii ni habari ambayo ni kama sakata limekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya watu ambao wamelizungumzia zaidi ni kuhusiana na Boniface Mwabukusi. Huyu ni wakili wa kujitegemea ambaye yeye pia ameweza kuligusia hili sakata. Yeye sasa kupitia kwenye mtandao wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika, anasema tatizo la nchi hii ni namna viongozi wetu wanavyofikiri na kupanga na uwepo wa CCM. Kwa hiyo hayo ni maneno mazito ambayo alikuwa ameyazungumza. Kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya hili sakata ambalo viongozi wamekuwa wakipiga mpunga kuhusiana na hili la gari hizi ambazo zitanunuliwa. Sasa mtu wa kwanza akasema wacha tu wayanunue na kuyatumia, ila all in all at last yatawaacha tu hapo hapo na wataacha tu duniani, kwani mbinguni hatuendi kwa magari wala mkokoteni. Mwingine anasema Tanzania kwa sasa inahitaji hitimisho la haya matatizo na sio maneno, kwa sababu ukweli wa mambo unajulikana. Tatizo linakuja pale watu wanapotakiwa kufanya hitimisho ni waoga. Maana yake tunaendelea kulalamika kwenye mitandao mpaka nidhamu ya uoga inapotutoka. Lakini mwingine anasema wanapanga kuongoza dola kwa kutumia dola. Katika CCM inajitahidi kuleta machawa kwa kodi za Watanzania, huku bunge na rais wakihakikisha wanauza rasilimali za taifa. Lakini mwingine akasema tatizo la nchi hii sio kutokuwa na pesa, pesa zipo nyingi, tatizo ni mashetani ya CCM, tukiwatoa tutaiona nuru. Lakini mwingine anasema kumbe issue sio katiba bali ni CCM, kudai katiba kwa chuki lazima ijibiwe kwa chuki. Mwingine akasema anyway, wakati mwingine hii hatua muhimu ya kuelekea haitakiwi hivi daima, kwa kuwa haikuwa hivi awali yote. Mwingine akasema kwamba kumbe imekuwa ni changamoto sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, maana bado tumekuwa tukishindwa kuendelewa na kuelewa kwa nini wanahitaji. Mimi nikwambie tu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.